Na kurudisha mpaka Agosti 2, 2024 ambapo tulishuhudia kesi ya madai namba 151 ya mwaka 2023 ambayo kwa mwaka 2024 ilisikilizwa mwezi Juni tarehe 19 na hukumu yake ikatoka Agosti 2 chini ya hakimu Morris kwenye Mahakama Kuu ya daraja la biashara ikiwa na muhuri wa mahakama. Na kukumbusha kwa sababu barua ilikuwa imeenda viral sana na ilikuwa ni kuhusiana na madai ya benki ya CRDB ambayo ilikuwa inaenda moja kwa moja kwa msanii wa Bongo Flava Harmonize. Mchana wa Disemba 12 ya mwaka 2024, msanii Harmonize ameweza kufunguka kuwa madai ya yeye kudaiwa na benki ya CRDB yalizuka mwezi Agosti mwaka huu 2024 si ya kweli, kwa sababu hakuna benki yoyote inayomdai tangu mwezi Mei mwaka huu. Kwa kikiri ni kweli alikuwa anadaiwa kabla ya muda huo, lakini alikuwa ashamalizana nao mapema kabisa. But mimi na jaribu kufikiria tu huu mchongo imekuwaje umekuja sahihi. Kulikuwa na umuhimu wote wa Harmonize kuweza kuclear hiyo swala kwa muda huu, ama ni kwa namna tu anaamua kujisafisha kwa sababu tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2024? Lakini kwa namna ambavyo nafahamu mimi na kwa namna ambavyo barua ilikuwa imeandikwa kwa muda huo kutoka mahakama, ni ngumu sana kukiri kwamba mahakama ilikuwa imedanganya. Ushaelewa mchongo huo? Kwa sababu kesi anayodai ni ya uongo, ni kesi ya madai namba 151 ya mwaka 2023 ambayo kwa mwaka 2024 ilisikilizwa mwezi Juni tarehe 19 na hukumu yake ikatolewa Agosti 2 chini ya hakimu Morris, au sio bana? Sasa unaweza ukajiuliza inakuwaje mahakama itoe taarifa kama hii afu Harmonize aje kukiri kwamba ile taarifa ilikuwa ni ya uongo? Unaweza kujiuliza ni kwa namna gani mchongo imekaa, lakini kwa kosa majibu sahihi ya kuweza kujijibu kwa wakati huu. Lakini kwenye nakala ya kesi hii yenye kurasa 12, Harmonize alipewa notice ama wito na mahakama mwezi Aprili, lakini hakutii. Akapewa mara ya pili, hakutii pia. Na kama vile sheria ambavyo inatakiwa, mahakama ikaja kutoa hukumu yake mwezi Agosti 2 bila kufanikiwa kusikiliza upande wa Harmonize. Lakini kama unapata nafasi ya kupitia kwenye ukurasa wa Harmonize, yeye amejaribu kuelezea kwamba kufikia Mei 17, 2024 hakuna benki yoyote ilikuwa inamdai. Ushaelewa eh? Na vitu kama hizo. So shout out kwa Harmonize kwa ku clear air time hii, lakini huenda imekuwa sio wakati mzuri sana kwake yeye kuizungumza hiyo, na kama shamalizana na hiyo benki basi ilikuwa ni swala tu la kuvunga na maisha mengine yaweze kuendelea. Bana, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.